Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko katika mitandao ya kijamii kufuatia listi ambayo imetolewa katika media tofauti tofauti baada ya kuhusishwa kwa ngoma 10 ambazo zimefanya vizuri. Na sio tu ngoma 10, wasanii pia imetoka. So hii hapa ni listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwezi huu hapa wa 10, yani mwezi uliopita, mwezi Oktoba, ukizingatia kwamba huu hapa ni mwezi wa 11 na leo ndo tarehe 1, basi moja kwa moja lazima zinatokaga listi hizi kwa kila mwezi kwamba ili ujue kwamba ni nani amefanya vizuri katika mwezi uliopita. So kwa mwezi huu hapa bwana, this time around ni kwamba of course listi imetoka, na hii listi bwana inaonyesha wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwezi uliopita, yani top 10 ya wanamuziki Tanzania waliotazamwa zaidi kwa upande wa YouTube. So ukizingatia kwamba mwezi wa 10, na sio tu mwezi wa 10, tokea mwezi wa 9, tokea Harmonize alivyoachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Teacher ambayo ilitoka miezi miwili iliyopita, ni kwamba mpaka mwezi wa 9 ulivyofika hakutoa ngoma nyingine yoyote mpya, na mwezi huu hapa wa 10 pia the same thing applies, hajatoa ngoma nyingine yoyote mpya. Tofauti kwa upande wa Rayvanny, yeye ametoa ngoma na pia vile vile ametoa mpaka EP ambayo ina takriban nyimbo 6 kwa mwezi uliopita, na pia vile vile kwa upande wa Alikiba na yeye pia ametoa ngoma mpya. Alikiba sio tu kwamba ametoa ngoma, Alikiba ametoa album. Na tunafahamu kabisa kwamba album ya mtu mzima Alikiba ina ngoma ngapi. Yani hicho ni kitu ambacho tunafahamu kabisa kwamba album ya The Only One King ina ngoma kibao ambazo zote zimeachiwa huko YouTube na katika social platforms nyingine tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa Harmonize Konde Boy, yeye mambo kidogo yamekuwa tofauti, ni kwamba Harmonize bwana hajaachia ngoma hata moja kwa mwezi wa 10 tokea uanze. So kufuatia kwa baada ya kusema hayo basi nataka nikutajie list ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa hiyo, lakini usije ukafa moyo ukasema kwamba mbona msanii fulani ameshuka kidogo au vipi. Kama kwa mfano hata Harmonize hapa tunaona ameshuka, ni kwa sababu mwezi wa 10 hajatoa ngoma hata moja, hata mwezi wa 9 pia hakukuwa na kazi mpya za Harmonize ambazo zilipostiwa YouTube. Lakini kwa mwezi huu bwana, of course tunategemea kwamba mwezi huu hapa wa 11 anakuja kuachia album mnamo tarehe 5. Sasa kwa upande wa mtu mzima Harmonize bwana, nataka nikusomee. So tukirudi katika point ambayo tulikuwa tunataka tuzungumzie mwanzoni kabisa tokea awali ya video hii, yani dhumuni ya video hii ni kutoa listi hiyo basi ya wasanii 10 ambao wanamuziki 10 kutoka Tanzania waliotazamwa zaidi au wanaongoza kwa views YouTube kwa mwezi wa 10, yani mwezi Oktoba 2021. Sasa ngoja nianzie namba 10 mpaka namba 1 ili twende sambamba kabisa. Naam, kwa upande wa namba 10 huyu hapa si mwingine bali ni Marioo. Yeye amekamata nafasi ya 10 akiwa kwa mwezi wa 10 amefikisha views milioni mbili na laki tisa. Yani ndani ya mwezi mzima mwezi wa 10 amepata views milioni mbili na laki tisa. Kwa mwezi wa 9 ni Mac Voice ambaye yeye ndani ya mwezi wa 9 ameingiza views milioni tatu na laki moja. Mwezi wa 8, sorry. Sorry nimechanganya. Namba 10 ni Marioo, namba 9 ni Mac Voice. Kwa mwezi huo wa 10 ameingiza views milioni tatu na laki moja. And then namba 8 ni Nandy, yeye ameingiza views milioni nne laki saba na thelathini. Kwa mwezi wa sorry, kwa huo ni mwezi wa 10 tunazungumzia. Kwa namba 7, namba 7 ni Lava Lava, yeye ana views milioni nne na elfu sabini na saba. And then namba 6 ni Mbosso ambaye ana views milioni kumi na moja na laki tatu. And then namba 5 ni Zuchu kutoka WCB, na yeye pia akiwa na views milioni kumi na moja na laki nne. Namba 4 ni Harmonize Konde Boy ambaye kwa miezi miwili mfululizo hajaachia kazi yoyote YouTube, lakini ameingiza views milioni kumi na moja na laki nane. Namba 3 ndio hitmaker wa album ya The Only One King, huyu ni Alikiba, ameshika namba 3 akiwa na views milioni kumi na tatu na laki sita. And then namba 2 ni Rayvanny ambaye ameingiza views milioni ishirini na laki tisa And then namba 1 ni Diamond Platnumz ambaye yeye ameingiza views milioni 33 na laki sita. So hiyo ndo listi ya wasanii hao. Kwa mwezi huu bwana ni kwamba hao ndio wasanii ambao wametazamwa zaidi YouTube. Sasa makala hii bwana imeandaliwa na kuna posti au machapisho yameandikwa huko mitandaoni. Sana sana huko Instagram ni kwamba ukipita bwana unakutana na hii post imeandikwa kwamba bwana, ikiwa imesalia miezi miwili tu tuumalize mwaka 2021, tayari tumeshuhudia mengi tangu mwaka huu uanze kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Wasanii wameachia nyimbo, albamu na EP ambazo ni kama zote, lakini pia vile vile wapo wanaofanya makubwa upande wa digital. Hiyo ndo orodha au chati ya data Tanzania ambayo imepangwa kwa mtiririko inayoonyesha wanamuziki nchini waliotazamwa zaidi kupitia mitandao ya YouTube kwa mwezi uliopita ambao ni Oktoba, yani mwezi wa 10 mwaka huu hapa 2021. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa watu of course tunajua kabisa kwamba watu bwana wamekuja kwenye comment hapa, wameachia vitu, wameachia comment zao au maoni. Kwa mfano hapa anaitwa Ibra Abruda anasema kwamba bwana Harmonize yupo nchini muda kidogo, ngoja arudi. Yani amesema, amedai kwamba Harmonize ameshuka kidogo kwa sababu hayuko nchini na pia hajaachia kazi, sasa ngojeni arudi. Comment nyingine inakwenda, huyu hapa ni Captain, huyu hapa anakwenda kwa jina la Captain David anasema kwamba bwana, mkiambiwaga msifananishe kifo na usingizi huwaga hamuelewi. Haya sasa endeleeni tu. Kuna mtu hapa anaitwa Shebi Mastori amesema kwamba bwana, yani namba 1 jamaa hatoki, ni yeye tu kila mwezi. Huyu amekuja kumzungumzia Diamond Platnumz. African 4608 anakwenda ameandika kwamba bwana, Lava Lava hata wakiwa wawili lazima yumo, yani hakosi kwa namna yoyote. Kuna mtu ambaye anaitwa Moze 1G amesema bwana, da Simba ni level nyingine kabisa. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo Marioo na yeye pia amekapitwa na huyo dogo wa juzi. Huyo anaitwa H Kabwili 92 amejiuliza kwamba imekuwaje hii list inasema kwamba Marioo amepitwa na huyu Mac Voice ambaye ni msanii ambaye ameanza juzi. Na tunaweza kusema kwamba huyu Mac Voice ujio wake hatumuoni akija na hana ile exposure kubwa sana. Ni kwamba watu hawamzungumziki hivyo, labda bado anajisuka vizuri. So kuna mtu anasema, wewe unaitwa Chevy Master anasema kwamba bwana, Simba amekuwa unstoppable kwenye hizo chat za YouTube. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake hapa katika comment section. So comment ni nyingi kweli kweli, nikisema kwamba nizitaje zote nitakupotezea muda na utaboreka, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.